Karibu sana mtazamaji wa Mashishu TV kwa kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni Disemba 5, ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2023. Karibu sana, natumai umzima wa afya, buheri wa afya, na kama afya yako basi ina changamoto, Mwenyezi Mungu akupe ushufaa uweze kurudi katika afya yako kama ilivyokuwa hapo awali. Taarifa ambayo zimekuwa ama taarifa ambayo tunayo leo ni kutoka kule katika klabu ya KAIZER Chiefs. Kama tunavyojua kwa timu za Tanzania zinakwenda katika swala zima la usajili wa dirisha dogo, ambapo kunafanyika usajili mdogo tu kwa ajili ya kuweza kuziba mianya katika baadhi ya timu mbalimbali zinazoshiriki ligi kuu NBC Tanzania bara, haswa zikilengwa zaidi zile timu kubwa Simba na Yanga. Lakini siku chache nyuma kumeibuka tetesi mbalimbali, wachezaji mbalimbali wakiweza kuhusishwa kuweza kusajiliwa katika dirisha dogo ndani ya klabu ya Young Africans. Licha ya timu hiyo kuwepo na wachezaji wengi, lakini bado kumeonekana kuna haja ya kuongeza baadhi ya nyota wengine, na sehemu ambao watu wengi walikuwa wanaitazamia ama wanaitolea macho ama watu wengi walikuwa wanatazamia na walikuwa wanatumaini ama walikuwa wanatamani uongozi basi ufanye swala zima la kuongeza mtu ni katika safu ya ushambuliaji, kwa sababu kikosi cha sasa hivi cha Young Africans hakina yule mshambuliaji halisi ukaweza kusema kwamba huyu ndio tunaenda kumkaba. Lakini inakumbukwa msimu uliopita Young Africans chini ya kocha Mtunisia Nasreddine Mohamed bin Nabi, yeye alikuwa akiwepo kabisa na mshambuliaji halisi akiwa ni Fiston Kalala, lakini kwa falsafa za Argentina, mtu kutoka Amerika Kusini ni Miguel Gamondi, yeye amekuja na kutokuwepo na kutokuweka wazi falsafa ya kuweza kumweka mshambuliaji halisi. Yeye falsafa yake amesema kila mtu inabidi afunge katika timu nzima. Sasa sehemu ambayo ilikuwa inazungumzika sana ni sehemu ya ushambuliaji, na moja kati ya mchezaji ambaye aliweza kuhusishwa zaidi na mpaka siku ya jana taarifa zilikuwa zinasema deal done, Chivaviro is green and yellow, lakini breaking news ni taarifa kutoka katika chanzo cha kuaminika ambacho imeweza kutolewa sasa hivi na wakala wa mchezaji huyo Ranga Chivaviro, ambapo baada ya kuripotiwa kwa mshambuliaji kutoka kule Afrika Kusini Ranga Chivaviro yuko mbioni kujiunga na klabu Young Africans kwa mkopo akitokea KAIZER Chiefs. Havra Trabi, wakala wa Chivaviro, amesema Ranga haendi popote kwa sasa, na mkataba miaka 2 na KAIZER Chiefs, tunatakiwa kuheshimu mkataba wa KAIZER Chiefs. France Sport TZ wameripoti kuwa hakuna mazungumzo yoyote ya mkopo kati ya vilabu hivyo viwili na kuwa vyovyote vile Amakhosi hataweza kufanya mazungumzo yoyote kuhusu mshambuliaji huyo kabla ya dirisha la usajili la Januari, ambapo Chivaviro ataendelea kusalia na wababe wake hao wa Soweto ambao ni KAIZER Chiefs. Hivyo taarifa rasmi imeweza kuwekwa wazi na wakala wa mchezaji Trabi ama wakala wa mchezaji Ranga Chivaviro mara baada ya kuweza kuibuka taarifa mbalimbali zikiweza kumhusisha mshambuliaji huyo kutoka klabu ya KAIZER Chiefs ya kule Afrika Kusini kwamba yuko mbioni kujiunga na klabu ya Young Africans kwa mkopo akitokea KAIZER Chiefs, lakini yeye Hervé Trabi amesema yeye kwa sasa Ranga haendi popote kwa sasa, ana mkataba wa miaka 2 na KAIZER Chiefs na wanatakiwa kuheshimu mkataba wake na KAIZER Chiefs. Hivyo kwa wale ambao walikuwa wanasintofahamu, taarifa ndio hiyo ambapo imeweza kuweka wazi na wakala wa mchezaji huyo ambaye anaitwa Hervé Trabi ambaye ameweza kutoa taarifa hiyo na kusema kwamba Ranga haendi popote, bado mkataba wa miaka 2 na KAIZER Chiefs. Mimi mwana mchezo wako leo watu Super Defender Reporter Mashishu TV official Moto Msonaji kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok, kote huko nenda napatikana kwenye moja la official Moto Msonaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kote huko nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.